Wa kampuni ya Al-Hashim Limited, niwaambie kwamba kwenye hili nitawaunga mkono kwa kutoa shilingi 300,000. Lakini pia mimi ni mhasibu mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali, pia nimewakilisha Runali hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Runali nilikuwa nashauriana na meneja wangu hapo, ameniambia tutawatafutia 500,000. Rasmi pia niwapongeze hawa wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekaa wakafikiria waje na hili wazo ambalo wamekuja nalo. Kwanza wamewauzia wanawake wenzao, lakini pia wakaamua kuja kutuuzia na sisi wengine ambao tunaweza tukawa wababa au wadau kwenye hili ambalo liko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nawapongeza sana hii kamati ambayo ilikuja na hili wazo.
Nimejawa na furaha. Kitu kilichofanyika leo kwa kweli sikukitegemea. Wakati tunawaza na kufikiri itakuwaje, tunafanyaje, lakini jambo lililofanyika leo ni kubwa. Mimi niwashukuru sana, lakini sifa na utukufu kwa Mungu ambaye ametuwezesha. Lakini nikushukuru mkurugenzi kwa kuthamini kundi hili la wanawake. Ungeweza kukubali kuwa mgeni rasmi ukasema nitawasapoti kwa 200,000 au 300,000, lakini kwa kweli ulipotoa ni pakubwa, na ninaamini Mungu atakuzidishia zaidi ya hicho ulichokitoa.
Napenda kuwashukuru na kuwapongeza wanawake wapenda maendeleo Wanachingwea. Tumeweza kukusanya hela, fedha taslimu, cash on hand, shilingi 2,780,000. Jamani, wakofi na vigelegele. Tumekusanya cash, fedha taslimu 2,780,000. Ndugu zangu, hii si kazi ndogo. Jeshi hili limefanya kazi kubwa, na msikate tamaa kwa udogo huu. Huu ni mwanzo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Ninaamini muda ujao watu wengi watahamasika na tutakuwa wengi zaidi. Vile vile ahadi ya fedha, tumeweza kupokea ahadi ya shilingi 2,534,000. Ahadi ya fedha. Sasa wanaofanya hivi siwaelewi, wanaoshangilia hivi kwamba wanashangilia mwenyekiti au wana ajenda yao, eh? Tumepokea ahadi ya fedha shilingi 2,534,000. Jamani, hongereni sana. Sisi tulioahidi, Mungu ameshatufanyia wepesi, wala hatuna haja ya kuhangaika. Mungu ameshatufanyia wepesi, tuikamilishe hii ahadi mapema iwezekanavyo ili iweze kuwafikia walengwa. Kwa hiyo jumla ya ahadi pamoja na keshi tumeweza kufanikiwa kukusanya shilingi 5,314,000. Kwa hiyo ahadi na fedha kwa muda huu wa masaa matatu mawili tuliokuwa hapa, tumeweza kukusanya jumla ya shilingi 5,314,000.